Snarl ya magari.
Naam, kwingineko ni kwamba askari mmoja wa polisi wa akiba aliuliwa kwa kupigwa risasi na wengine wanne wakiuguza majeraha ya risasi katika hospitali ya mafunzo na rufaa Nanyuki baada ya shambulizi katika eneo la Sik msitu wa Mukogodo, Laikipia Kaskazini. Shambulizi lilifanywa kwenye kambi iliyojengwa kwenye njia inayoaminika kwamba hutumiwa na wezi wa mifugo kutoroka baada ya kuvamia ghafla walipokuwa wakilinda kambi hiyo na maafisa kadhaa walipovamiwa na wezi wa mifugo. Wakizungumza wakiwa katika hospitali hiyo, maafisa hao walisema kwamba shambulizi hilo lililenga kuzua hofu ili watoroke kwenye kambi yao. Wakazi wa eneo hilo ambako kambi hiyo ipo walitoa wito kwa serikali kutuma vikosi vya GSU au kitengo cha kuzuia wizi wa mifugo kwenye eneo hilo ili kuwakabili wezi hao wa mifugo.
Ya Rangers, na tuliweza kupoteza askari mmoja na wanne waliweza kupata majeruhi. Hii imekuwa trend katika Laikipia North na katika Northern Kenya.
Wamepigwa risasi ni mandugu zetu, ni majirani zetu katika maeneo hiyo ya Dolor.
Hawa bandits ambayo tunaweza sema ni bandits ama ni wakora wenye walivamia kambi, hawataki maendeleo iendelee katika hiyo Shulmai Conservancy, na pia hiyo ndio route hawezi ya kupanda wanapitianga ili waweze kuja kuiba mali ama kufuruga watu pale.
Walikuwa wanatu monitor vile tunafanya tu hapo karibu. So wakati tulikuwa tu tuchukue chai ya jioni, tulikuwa tu kwa chai ya jioni, ndio wakakuja sasa wakaanza kutupiga marisasi, kutumiminia marisasi. So tukapata watu wanne wakapata injuries, mmoja akaaga dunia hapo hapo.
Afisa mmoja wa polisi amepigwa na kujeruhiwa vibaya na kundi la wakazi wa Njoro.